Ya 164 billion, they were able to raise 166 billion. Dalili ya mvua ni nini? So tukianza kuona improvement kama hii, inaonyesha ya kwamba uchumi utanawiri, and we are very confident ya kwamba pesa zikija mashinani, maendeleo pia yatafika kila kona ya taifa letu. Kwa hivyo nawashukuru kwa huo ujumbe wenu na hiyo hakikisho. Sisi tutarudi hapa tena tuwatembelee. Kile nataka niombe ya kwamba tuendelee kumuunga Mheshimiwa Rais mkono. Uchaguzi utakuwa mwaka ujao na kila kitu kina wakati wake. So leo, siku ya leo, tukiombea familia ya Sunkuli, tukiombea mzee na mama walale salama, na waomba pia tuombee taifa letu, tuombee wanasiasa wetu, sababu ukisikia ile siasa inaendelea sasa, unafikiria kura tuko tunapiga mwezi wa Machi. Kura itakuwa mwezi Jumanne ya pili ya mwezi wa 8 mwaka wa 2022, meaning bado tuna mwaka tunaweza fanya kazi. Yale mmeguzia hapa, mambo ya maendeleo, tushikane, tutekeleze kazi zetu. Uwe MCA, uwe mbunge, uwe waziri, uwe governor, there's a lot we can do in the next 18 months. Alafu wakati wa kura ikifika, wananchi ninyi wenyewe muamue. Tuzi. Nikiwa hapa na PS wangu wa ugatuzi, tukiwa na mzee wetu Kirgit Kirgoti ambaye tumefanya kazi naye kwa wizara ya ugatuzi. Tunajua ya kwamba the biggest gain kutoka kwa BBI ni devolution, kuimarisha ugatuzi, kuleta rasilimali zaidi mashinani, kuleta pesa kwa ward zetu kama ward hii vile MCA amesema, na yule acting MCA rafiki yangu umesema hamjaona mambo ya barabara yakienda sawa sawa huku. Sisi tunataka pesa zikuje kwa kila ward kupitia BBI. Ninyi wenyewe kwa ward hii, you know your priorities, mupange mambo yenu ninyi wenyewe. This is going to be the biggest gain kwa county zetu, 35%. Hiyo pesa ikiongezeka, maendeleo yataongezeka hapa Narok. The naysayers are saying ati kama serikali imeshindwa na 15% mwaka huu itaweza vipi 35%? Tunajua ya kwamba mwaka uliopita ulikuwa mwaka mgumu. Tumekuwa na mafuriko na tumesikia kutoka kwa rafiki yetu kutoka Suswa. Kikuyan tulikuwa huko na PS, mafuriko yalikuwa huko na ametueleza bado yako, tutarudi tena kuwatembelea tulete msaada tena mwaka huu. Tulikuwa pia na ukame katika taifa letu. Tumevamiwa pia na nzige katika kaunti zetu kadhaa. Alafu corona ikatoka Wuhan kule Uchina ikatuvamia na ikaleta the biggest health crisis our country has ever experienced. And that health crisis also caused a financial crisis ambayo ili dhuru uchumi wetu. Na sio tu uchumi wa Kenya, the global economy is hurting sababu ya hii corona. Lakini wataalamu wako wanasema ya kwamba dalili inaonyesha vaccine inakuja, madawa yanakuja. Kwa hivyo very soon we will be able to overcome this challenge, this pandemic called COVID-19. And once we contain it, wataalamu wako wanaona uchumi ukianza kunawiri mwakani, meaning the economy will thrive again and haitakuwa hivi kwa miaka ingine vile wengine wanafikiria. So once the economy picks, revenue collection has started improving. Tumeelezwa na KRA, they surpassed their target.
Kwa sababu ya imani yao. Kwa imani sisi tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa. Basi pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, Kwa maana kila mtu anayemwendea Mungu.
Vyote vilivyo ndani yangu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wacha tu niwaambie ukweli, kuongelesha watu actually Wakristo wangu wanajua mahubiri yangu. And every time to tell the Sunkuli family, every time you invite me here, I am almost sure nitakutana na watu wengi niweze kufikia nyinyi wote. I am out of order kwa wale ambao wanakuwa kwa debate. Ta kubwa sana katika mwaliko huu ni kwamba hawa wazazi waliwalea hawa watoto katika mambo ya imani, waliweka ndani yao mbeza kutaja neno la Mungu katika Biblia na kuliangalia, tunaona ufahamu umuhimu wake katika familia. Lakini nataka kutaja what is our part as a community, na hii si kwamba ni ya kujilaumu. I do not have the gift of accusing anybody. My gift is looking ahead. Wako form 4. 20 years ago we were concentrating na wale wako form 3, wenye wako form 2, wenye wako form 4. And somehow nikisoma gazeti I feel ukichukua muda wako utambue kwamba wewe uko na baraka nyingi za sana, that the blessings, baraka za watoto wako ni wewe unabeba. Watoto wenu ambao wako na watoto wachanga, you have a part ambayo unaweza sema nitamwambia kijana wangu.
Hii BBI pesa ipotelei mahali, inafika direct mpaka kwa mwananchi. Barabara tutapata, njia maji tutapata, hospitali tutapata, mashule zetu tutapata. Sasa kwa hii BBI ningependa kuomba hivi na upelekee president. Watu wa Narok County tumesema BBI tuko ndani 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 kabisa, hatutoki ndani ya BBI, tunakaa nje, ndani ndani ndani, tuko ndani kabisa ya BBI.
Ninakwambia ukweli, tunajuana na wananchi hapa. Na nataka kuambia kitu kimoja. Hapa kama iko pesa kidogo ya kukula ya BBI, leta tu tukule, lakini sisi ni wa BBI. Ningependa kusema sisi sio sana, ili kama iko kitu tuletee, lakini wananchi wa hapa ni BBI. Na napenda kuwaomba watu wa Narok with MCAs, mpitishe hii kitu haraka. Ikikuja tu, si mmeshasoma tayari? Hata kama mjasoma, mimi nimewasomea, iko sawa sawa. Tupitishe haraka, kwa sababu ikipitishwa tutapata constituency ingine. Na hii constituency ingine ikikuja itakuja na CDF yake na 35% ya pesa na kila kitu. Haideki ngobega nyendoki sida inji. Na wale ambao wanaweza kuongea Kikuyu, mkifika Central mwambie pia pitisheni. Wale wengine unajua saa zingine wengine wanafikiri sisi ni tunaongea lugha yako mheshimiwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.